Na limetusaidia kupunguza makosa mengi, kwa sababu unapokwenda kuhakika kabla ya wakati wa kurudisha, manake ni kwamba yakiwepo makosa utayarekebisha. Kwa hili limekuwa jambo zuri, na ndio maana unaona tumeenda kurudisha, hatukutumia muda mrefu. Sasa haya mengine ya masuala ya kimfumo, nyinyi waandishi mnafahamu, wakati mwingine mnatumia internet zinakuwa chini na kadha wa kadha. Sitaki kuwasemea, lakini nadhani tulikuwa na muda mzuri wa kutekeleza majukumu yetu kama wagombea wa kurudisha fomu na kuchukua kwa wakati, ili tuwe tayari kujiandaa kwa uteuzi na twende kwenye uchaguzi. Kwa hilo ndio kubwa naweza nikalisema kwa upande huo. Lakini la pili, nirudie tena kusema na nimesema nje pale, nakishukuru chama changu kwa kuniamini kuanzia vikao vyote mpaka kikao cha mwisho na kurejesha jina langu. Haikuwa kazi rahisi sana, ni kazi ambayo ngumu, lakini tunashukuru Mungu tumevuka salama, na kikubwa kama mlivyoona leo tumerejesha fomu. Tumerejesha fomu kwa mapenzi makubwa sana ya wananchi wa jimbo la Nyamagana na heshima kubwa kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, na hii pia ni heshima kwa mwenyekiti wetu wa CCM Taifa Dr. John Pombe Magufuli pamoja na kabineti yake nzima ya kamati kuu. Na sisi tunamwahidi tutafanya kampeni kistaarabu, tutashindana kwa hoja na tutaieneza na kuisimamia na kuieleza vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tunaamini imebeba dira ya Watanzania kwa 100%.
Sisi Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA jimbo la Nyamagana tumevuka hicho kikwazo namba 1 cha wahuni kutuzuia kurudisha fomu kwa mkurugenzi. Hatimaye sasa tumekwisha kurudisha fomu yetu salama salmin. Wameshindwa kutukabili na wasingeweza kutukabili. Tumerudisha fomu yetu salama. Kilichobaki sasa tunaiachia tume. Tunaiachia tume iamue. Ni heri tume ionyeshe kwamba iko bias kuliko sisi kushindwa kurudisha fomu. Hilo tumelishinda na tunasubiri sasa uamuzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuhusu uteuzi wa leo. Then baada ya hapo tutawaambia wananyamagana ni nini cha kufanya kwa ajili ya mustakabali wa Nyamagana yetu.
Sema tumerejesha fomu yetu vizuri, tumekaguliwa kwa mkurugenzi, tumesaini fomu za maadili na tumeambiwa ikifika saa 10 jioni tutakuja tuangalie kama tumeteuliwa au hatujafanyaje, hatujateuliwa. Ila mimi naamini tumekidhi vigezo kwa sababu ukienda kwenye website ya tume kuna mfumo wa kuhakiki. Kwa hiyo sijui kama watatafuta sababu gani ambazo za kutuingua, lakini mimi naamini kama itafanyika hivyo labda itakuwa ni hila tu ambazo mimi naamini hazina msingi, kwa sababu watu wa Nyamagana wanahitaji mwakilishi ambaye atakwenda kuwa sauti yao bungeni.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.